Moja kwa moja kutoka DRC ni Baraka 1 TV na mimi ni Rajab Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka 1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow peji zetu zote mbili, andika tu Baraka 1 TV. Kwanza ni habari za moto. Ituri. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kuja na nguvu mpya. Kamanda wa operesheni za kijeshi ndani ya mkoa wa Ituri awataka wazalendo kuheshimu sheria na kutokufanya mambo yasiyokuwa na maana. Kivu Kaskazini, mapigano makali yazuka upya kati ya wazalendo na M23 huko maeneo ya Mushababwe na maeneo ya Kasovu ndani ya tarafa la Rutshuru. Wazalendo wako tayari kuingia mpaka Rwanda, amesema Jenerali Dominic, kiongozi wa wazalendo. Olomami. Waziri Muhindo Nzangi, waziri wa maendeleo, akutana na hali mbaya ya barabara alipokuwa katika ziara yake ya kawaida ndani ya mkoa wa Haut-Lomami. Hii ni Baraka 1 TV. Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka 1 TV, na hizi taarifa unazipata moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga na hii ni B1 TV ambayo taarifa zinakujia kila asubuhi, na unapozikosa asubuhi basi unazikuta jioni, na unapokosa jioni basi unazikuta usiku. Na tuanze moja kwa moja na taarifa hizi. Haut-Lomami. Waziri Muhindo Nzangi, waziri wa maendeleo vijijini, akutana na hali ngumu baada ya kuzungukia katika mkoa wa Haut-Lomami akiwa na gavana wa mkoa huo. Lengo la kuzunguka kwake ni kujaribu kuangalia namna na hali ambayo raia wako wanapitia ndani ya mikoa mbalimbali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akiwa kama waziri wa miundombinu, akiwa kama waziri wa maendeleo vijijini, ana jukumu la kuzunguka kote nchini kuona maendeleo ya vijiji, barabara, maji, umeme na mambo kadha wa kadha. Akiwa katika ziara yake hiyo, Bwana Waziri Muhindo Nzangi aliweza kukutana na wakati mgumu na wakati ambao mwenyewe anasema hatosahau katika maisha yake, maana barabara ambazo amekuwa akizipitia ni mbovu, mbaya, na hivyo kumfanya kutumia pikipiki na kuanguka mara kwa mara. Huyu hapa Waziri Muhindo Nzangi akiwa mbele ya wananchi, wafanyabiashara, waendesha magari makubwa wakimlalamikia na kumtaka waziri aweze kufanya chini juu ili wananchi hao waweze kupata barabara ili ziwasaidie katika kukamilisha mipango yao ya kila siku. Hii ni Baraka 1 TV. Hebu tumsikilize kwanza moja kati ya watu ambao wanamwambia waziri hatuhitaji kitu kingine zaidi ya hii barabara. Tumsikilize.
Ni kuolo mami juste tu hii barabara, tunataka tu hii barabara.
Kintu kya kwanja tunamulomba ni balabala. Angalia état ya barabara.
Ona jinsi magari iko naharibika, eh?
Pante kiloko motoka inapanshia hapa.
Ona jinsi magari iko naharibika, mtutengenezee tu hii barabara, hatutaki vingine mengine kuleni, si ni barabara tu.
Mwitupatieko balabala. Njo atuimulombe bintu kano mukwe mwitupatie makuta, mukwe mwitupatie nini? Tunemulomba tu.
Naam, asante sana. Baada ya kuweza kumsikiliza huyu akiwa na Waziri Muhindo Nzangi, tuungane na hii hapa. FARDC kuja na nguvu mpya. Kamanda wa operesheni za kivita ndani ya Ituri awataka wazalendo kuheshimu sheria na kuishi katika kanuni na taratibu za mpango wa serikali. Wazalendo na jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wamekuwa katika wakati ambao kuna wakati wa kutupiana maneno na wakati mwingine unakuwa sio wakati mzuri, maana baadhi ya wazalendo wanashindwa kuheshimu kanuni na sheria za kijeshi na hivyo kuanza kujichukulia madaraka mikononi, kuanza kufanya maamuzi ambayo yanakwenda kinyume na utaratibu wa mpango wa RAD. RAD ni mpango ambao uliwaruhusu wazalendo kuweza kutoka porini na kushuka kuingia ndani ya miji na hivyo kuweza kusaidiana na jeshi la taifa FARDC katika operesheni mbalimbali za kivita. Lakini imekuwa ni tofauti kidogo Maana baadhi ya wazalendo ni kama hawajaelewa RAD ni nini na majukumu yao katika kuilinda nchi na mipaka yake na raia na mali yake, ni kama bado hawajajua majukumu yao ni yapi. Huyu hapa kamanda wa jeshi la FARDC akiwa natoa hotuba mbele ya raia na mbele ya baadhi ya wazalendo, akiwakumbusha nini majukumu yao na nini ambacho wanatakiwa wao kufanya ili kuweza kulinda umoja, amani, mshikamano pamoja na utaratibu wa kijeshi ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maana wazalendo baadhi wamekuwa wakikeuka mipango ya kijeshi na hivyo kuanza kufunga raia pasipokuwa na hatia na wengine kupigwa viboko zaidi ya 10, kitu ambacho kilipelekea kuuliwa kwa wasichana wawili ndani ya mkoa huo na ambacho kilimuumiza kichwa kamanda wa jeshi la FARDC anayewataka wazalendo kukoma na mazoezi hayo na kusitisha kabisa kujiamulia pasipokuwa na utaratibu wa kijeshi. Hii ni Baraka One TV. Naam, baada ya taarifa hizo kutoka Ituri, moja kwa moja tuingie ndani ya Kivu ya Kaskazini ambako mapigano makali yazuka upya kati ya wazalendo na M23 huko maeneo ya Mushababwe na Kasovu ndani ya tarafa la Rutshuru. Wazalendo wa Jenerali Dominic, kiongozi mkuu wa wazalendo ndani ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini, wameripoti kushambuliana kwa upya kati ya wazalendo na waasi wa M23 ambao wanaungwa mkono na Rwanda pamoja na Uganda wakiwa bega kwa bega na Alliance Fleuve Congo ya Bwana Corneille Nangaa. Mapigano hayo ambayo yamezuka ndani ya site ya Mushababwe pamoja na kijiji cha Kasovu ndani ya tarafa ya Rutshuru. Wazalendo wamesema kuweza kukabiliana vikali na waasi hao wa M23 na hivyo kuwazuia kushindwa kutimiza malengo yao ya kuvuka na kusonga mbele zaidi. Akizungumza na vyombo vya habari pamoja na Baraka One TV, Jenerali Dominic, kiongozi wa wazalendo, amesema kwamba wameweza kuwazuia M23 na RDF ya Rwanda na hivyo kufanya wao kurudi nyuma na jeshi la wazalendo kuzidi kusonga mbele, na lengo lao sasa hivi ni kumpiga adui mpaka kumfukuza kabisa katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na ikiwezekana kumfukuza kumvusha mpaka Rwanda, kisha waende wakutanane huko huko maeneo ya Rwanda, amesema Jenerali Dominic wa Wazalendo. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa katika wakati mgumu sana wa vita takriban miongo mitatu. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wamekuwa wakipambana na makundi mbalimbali yanayoshikilia silaha, huku mazungumzo yakiwa yanaendelea nchini Rwanda, ambako hivi karibuni pia mazungumzo yaliweza kugonga mwamba baada ya pande zote mbili kushindwa kukubaliana. Maana Rwanda inazungumza na jeshi, inazungumza na nchi ya Kongo na Kongo kuzungumza na nchi ya Rwanda iweze kuwaondoa wanajeshi wake ndani ya Rwanda, ndani ya Kongo, na pia iweze kusitisha kabisa kuwasaidia M23, kitu ambacho Rwanda kwa upande wake pia inakataa kutokuwa na wanajeshi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na pia kukataa kuwaunga mkono waasi wa M23, kitu ambacho pia Kongo inakilaumu na kusema kama ndivyo hivyo basi hakutakuwa mazungumzo kati ya DRC na Rwanda, licha ya Umoja wa Afrika kuwalazimisha kuendelea kuzungumza. Mpaka sasa hivi hakuna matokeo mazuri ambayo yameweza kuonekana kutokana na mazungumzo ndani ya kati ya hizo nchi mbili. Umoja wa Mataifa uliweza kubainisha katika ripoti yake ya miezi kadhaa iliyopita kwamba wanajeshi takriban wasiopungua 4,000 wa Rwanda wanapatikana ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini nchi ya Rwanda bado inazidi kukana na kukataa shutumu hizo na kusema kwamba ni za kipuuzi na wala hata sio za kuwekea manani. Na huku Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nayo pia ikiendelea kuonesha uso wa mataifa kwamba nchi pekee ambayo inasababisha amani kutoweka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo si nyingine bali ni nchi ya Rwanda. Hii ni Baraka One TV.
Naam, asante sana na karibu tena kuendelea kuwa pamoja na Baraka 1 TV, na hizi ni taarifa za moto kabisa ambazo unazisikiliza kutoka B1 TV ikiwa ni tarehe 18 za mwezi wa 9 2024. Tukutane tena wakati mwingine kwenye taarifa zingine. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga.